Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 31 ya mwezi wa 8, mwezi Agasti, yani tarehe ya mwisho wa mwezi wa 8, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club hivi sasa tunavyoongea katika ukumbi wa Superdome Masaki. Basi kwa upande mwingine Simba wana jambo lao, ambapo jambo hili tunaona kwa upande mwingine limeweza kuanza majira ya saa 1 usiku, ambapo Simba wamekwenda kuzindua jezi zao, jezi za msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025/2026, ambapo Simba jezi hizi watakwenda kuzitumia katika fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club. Jezi hizi watakwenda kuzitumia katika michuano ya ligi kuu ya NBC, bila kusahau jezi za klabu ya soka ya Simba zitakwenda kutumiwa katika kile kilele cha siku ya Simba Day, na bila kusahau kwa upande mwingine Simba Sports Club jezi hizi kuna uwezekano mkubwa wakazitumia katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ile ya awali sambamba na hatua ya second preliminary round. Kwa hiyo tunaona kupitia mzabuni mkuu ambaye aliweza kushinda tenda ya kutengeneza vifaa vya klabu ya soka ya Simba, Jayrutty ndiye ambaye kwa upande mwingine amezitengeneza jezi hizi, ambapo jezi hizi Simba moja kwa moja wanakwenda kuzivaa kuelekea msimu ujao. Sasa fahamu jezi ambayo Simba wanakwenda kuzizindua kama kawaida ni jezi aina tatu. Jezi ya kwanza ni jezi ya nyumbani, jezi ya pili ni jezi ya ugenini, na jezi ya tatu itakuwa ni alternative kit, kwa maana kwamba wanaweza kaivaa nyumbani ama wanaweza wakaivaa ugenini. Kwa hiyo ni jezi ambayo itakwenda kuwa ya tatu. Kama kawaida Simba jezi ya kwanza ambayo wanakwenda kuizindua kama kawaida ya nyumbani lazima iwe ni jezi yenye rangi nyekundu. Jezi ya ugenini ni lazima iwe na rangi nyeupe, kwa sababu mwanamsimbazi yoyote ule ama mwanafamilia ya Simba anakuambia yeye ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo ni lazima jezi hiyo iwe ni nyeupe kwa hiyo jezi ya pili. Lakini alternative key ama jezi ambayo unaweza kuivaa nyumbani na ugenini, jezi inakuwa na rangi yoyote ambayo moja kwa moja inaweza kuwa ya blue, inaweza kuwa rangi ya orange. Kwa hiyo ni kutokana na uzabuni ambavyo jinsi ambavyo ameweza kuitengeneza. Kwa ndio hivyo Simba siku ya leo wanakwenda kuzindua jezi zao kuelekea mwezi Septemba katika kile kilele cha siku ya Simba Day sambamba na fainali ya Ngao ya Jamii, michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2025/2026. E bwana, kama ni mdau wa Simba tuambie neno la comment kwa upande wako wewe. Je, jezi hizi za klabu ya soka Simba mpya wewe unazisubiria ukiwa maeneo gani? Na je, kati ya jezi ya kwanza ya nyumbani, ya ugenini ama alternative kit, wewe kwa upande wako wewe ni jezi gani ambayo unaisubiria kwa hamu zaidi? Je, ni ya nyumbani, ugenini ama jezi ambayo inaweza kuchezeka nyumbani na ugenini? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.